Karibu mtazamaji unayetutazama kwa nyakati hii. Sisi hapa tuko Mbezi kwa Hakimu, Lango la Baraka. Lango la Baraka namba 2 ambayo lipo hapa Dar es Salaam, namba 1 lipo Tanga. Tupo pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu wasalimie watu wa Mungu.
Shalom, shalom. Salamu katika jina la Yesu Kristo na kusalimia na ninakukaribisha hapa Mbezi kwa Hakimu unapopata nafasi. Karibu sana.
Tunawatakia wote heri ya mwaka mpya, na Mungu ametuvusha salama na ametufanikisha kuona mwaka mwingine wa 2024 kwa neema zake. Kiupekee tupo katika kipindi cha unabii wa kila mwezi. Na kama ilivyokuwa utaratibu wetu wa kawaida katika vipindi vilivyopita, tunakuaga na yatokanayo katika mwezi uliopita, lakini kwa leo ni kusihi mtazamaji unayetutazama ufuatilie unabii ambao ulitolewa kwenye mkesha kabla ya tarehe 1, siku 30, siku ya mwisho ya mwaka 31 mwezi wa 12, ambapo ulitoka unabii wa mwaka mzima. Nikusihi na nikuombe chonde chonde, fuatilia, nenda kwenye hicho kipindi upate kusikiliza kile ambacho Mungu alisema nasi kupitia mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania katika kile ambacho kwa mwaka mzima kinaenda kutendeka katika nchi na katika mtu mmoja mmoja baina yetu. Karibu mtumishi wa Mungu, leo tupo katika kipindi ambacho tunatoa unabii wa kila mwezi, na huu ni mwezi Januari wa mwaka mpya kabisa 2024.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante sana mtangazaji kwa ajili ya kipindi hiki ambacho ni cha muhimu sana. Katika kipindi cha mwaka nabii wa mwaka ambacho nilifanya hapa, sikutaja watu gani watapitia mazito kwenye mwaka huu, lakini unabii huu utakwenda kutaja baadhi ya herufi za watu, yani kwa ujumla nitatumia herufi ili kurahisisha, sababu huwezi kwenda kutaja yani ukataje kina M wote, huwezi.
Naam. Naam.
Ndio maana watatamtumia herufi hawa watu kupitia herufi mambo watakayopitia kwenye unabii huu kutakuwepo na hilo. Labda nianze na taifa letu. Hii ni kwa mwezi, kwa sababu kwa mwaka tayari.
Ndio.
Kwa mwaka ni wale mnaofuatilia, tena imefuatiliwa sana, maelfu ya watu sasa hivi wamefuatilia. Hii ndani ya siku mbili tu. Ni yale yale ambayo nikukumbushe kwamba ni lazima tuiombee Tanzania kwa sababu itakuwa ni misiba ya kitaifa. Lakini mambo yale makubwa ndo haya, misiba ya kitaifa, lakini mauaji ya hovyo hovyo na hasara kwenye taasisi za umma, ikiwa pamoja na uharibifu wa fedha, yani kama ufisadi hivi na mambo ya wanasema ubadhirifu wa fedha.
Tunasema ubadhilifu. Naam.
Hayo ndio mambo niliyasema pale, niliyaona, lakini nikasema mkuu wa polisi apange vizuri safu yake kwa sababu ya eka eka za mwaka huu ni za kijeshi jeshi zaidi. Uhalifu yani utakuwa mkubwa. Na mambo mengine yote yapo kule kwenye ile unabii. Sasa nianze kwa Tanzania mwezi huu sasa. Hii ni unabii wa mwezi sasa 2024 mwezi wa kwanza. Tanzania yetu mwezi huu kuanzia hivi mwezi huu wa kwanza. Leo ninapotabiri hapa ni tarehe 3.
Leo ni tarehe 3.
Leo ni tarehe 3. Ninayosema hata kama inawezekana imeshatokea jana, mimi sijaangalia taarifa nikapata ushahidi wa mambo mengi, lakini inaweza nikasema mengine yameshaanza kwa sababu nimechelewa. Ila nitakwambia halisia ya mambo yote yanayotaka kutokea leo Tanzania na mataifa mengine, na ni kitu gani kwenye ulimwengu kitatokea. Kwa Tanzania nchi kwa mwezi huu, haya ni majira ya mchipuo kinabii na ni majira ya uongozi. Majira kama haya kuna msiba wa ghafla unaweza ukatokea wakati wowote wa mtu muhimu. Msiba wa ghafla wa mtu muhimu unaweza ukatokea. Na usipotokea msiba wa mtu muhimu ghafla, kuna kundi la yani kunaweza kukasababisha kundi la watu kufa pamoja, yani kifo cha watu wengi. Maana ni kiongozi kuondoka, lakini pia kutakuwa kuna kuondolewa kwa kiongozi kwenye nafasi ama viongozi fulani kutumbuliwa tumbuliwa. Nasema kuna msiba kwanza, lakini kuna kutumbuliwa mwezi huu.
Lakini kwa vile majira ni ya mchipuo, majira ya mchipuo, kuna wanaokwenda kupata nafasi kwenye nchi ya Tanzania mwezi huu, wanaingia kazini, wanapata ajira, wanapata nafasi za uongozi mwezi huu. Kuna watu wanakwenda kupata hiyo. Yaani nimeingiza hapo kwa sababu ni mambo ya uongozi, yatakuwa na hekaheka za uongozi. Vile vile mwezi huu wa kwanza tunapaswa tumuombee rais kwa sababu moja, kwa sababu ni majira ambayo kwake yana sintofahamu nyingi. Yaani kuna jambo ambalo ni la ghafla ambalo linaweza likagharimu fedha, lakini pia linaweza linaonekana linaunga, yani pesa yeye kwake inasoma, inaonyesha kabisa wazi kwamba nasema inasoma katika roho, yani kwa sababu mimi nikisoma nasoma katika roho. Pesa zake rais zinatumika mwezi huu, sasa zinaweza kutumika mpaka za serikali, lakini kwa ajili gani? Ni jambo la ghafla, jambo la ghafla, na likiwa kubwa zaidi linakuwa ni msiba. Kwa hiyo aombewe kufiwa aidha na viongozi wake na namna yoyote, aombewe rais, itakuwa ni bora sana, Mungu amwepushe na hilo janga la msiba. Lakini kwa sababu ni majira ya mchipuo mwezi huu, kama mwezi huu nimesema mwaka huu kwa wakulima kutakuwa kuna mvua za matatizo, lakini nazungumzia kwa mwezi sasa. Kwa mwezi huu ni majira ya mchipusho ambayo yani uwezekano wa majira ya chemchemi ama uchipusho, uwezekano wa kutokea mvua zisizozingatia wakati na majira mwezi huu kwa mwezi huu ni mkubwa, kwa sababu majira haya ya 3 na 9 huwa ni kwa nchi yetu ni majira ya mchipusho, alafu yanaweza yakafanya zoa zoa pia, yaani kwa sababu kuna majira ya kuondosha watu, kuwahamisha, kuwatoa eneo hili kwenda hatua nyingine. Lakini mwezi huu kwa Tanzania pia kuna janga la moto mahali linakwenda kutokea. Nitahadharishe vyombo vya usafiri visije vikajikuta vinatimiza huo unabii. Janga la moto mwezi huu, lakini janga la maji pia ni mwezi huu, kwa sababu mchipuo pamoja na kuondoshwa. Kwa hiyo na huo msiba wa ghafla ni mambo makuu yanayoonekana kutokea. Lakini tukitembelewa na kiongozi kutoka mataifa mengine tusishangae. Pia inaweza ikatokea kiongozi kutoka mataifa mengine kutembelea kwenye nchi. Hayo ndio mambo makubwa makubwa niliyoyaona kwenye nchi hii, ingawa yako mengi na madogo mengine. Hayo ni mambo muhimu. Chama cha CCM mwezi huu ni kugharamikia, yani pesa kutumika, yani kutakuwa na matumizi ya pesa pengine wasioyatarajia. Watu wa CCM wanaweza wakaomba kwa ajili ya hiyo. Na upande wa Zanzibar nizungumzie wao, mwezi huu ni mwezi wa kuondoshwa, kuondokewa ghafla. Yani wao ni kama kuondokewa ghafla, alafu inaonyesha kuondokewa ghafla kwa mgonjwa, yani mtu aliyekuwa mgonjwa kuondoka ghafla. Kwa hiyo wawaombee pia viongozi wao, inaweza ikahusisha viongozi kuondoka ghafla. Lakini Zanzibar hii mvua inayoonekana hiyo kwao pia italeta shida. Yaani mwezi huu kwao inasoma pia mvua, lakini mvua hiyo inaweza ikawa si ya kawaida. Ninasema sio ya kawaida kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa nyoka na mnyama kama nilivyosema kwenye unabii. Kwa hiyo mvua si ya kawaida, hata inaonyesha mwezi huu sio ya kawaida. Nataka niwaambie sio ya kawaida, ni ya uharibifu. Ni ya uharibifu. Mwezi huu inakwenda kunyesha, lakini ni ya uharibifu. Na Zanzibar itatokea hiyo mvua ya uharibifu pia, kwa sababu inasoma wazi. Lakini kuna kuondokewa ghafla kule Zanzibar. Wao ni kuondokewa kabisa ghafla kule Zanzibar, kuondokewa ghafla. Sasa cha kushangaza, rais mwenyewe wa Zanzibar anapata mgeni, au badala ya kupata mgeni anapata wageni kwa sababu ya kuondokewa ghafla. Ama asipate mgeni lakini anaondokewa ghafla. Na katika kuondokewa na kwenyewe kunaonyesha kuondokewa kuna kuhusika na magonjwa. Yaani Kwa njia yote magonjwa, ugonjwa utahusika katika hiyo kuondokewa ghafla. Zanzibar, ombeni kwa ajili ya taifa lenu. Kenya mwezi huu maji pia yameonekana. Kenya mwezi huu watapata tukio la ghafla kumhusu kiongozi, na lenyewe ni la ghafla kumhusu kiongozi, aidha msiba ama lolote kutokea kuhusu kiongozi pale Kenya. Pale Kenya. Yaani hii iko wazi kabisa mwezi huu kwa Kenya, iko wazi kuhusu kiongozi, yani kiongozi yoyote. Yaani kutatokea msukosuko na tatizo kumhusu kiongozi, na litakuwa ni jambo la ghafla. Kuondolewa kiongozi na kuingia mwingine kwa nchi ya Kenya ni jambo linaloonekana wazi kwenye nafasi fulani, iwe ni kubwa ya juu ama iwe ndogo, lakini kwa vile ni tukio la mwezi, ya juu inakuwa ni ngumu, lakini inaweza pia ikatokea. Mungu tu asaidie wanusuru kwa ajili ya mambo yanayoonekana hata kwenye mwaka huu wote. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kuwa mwaka wenyewe Tanzania na nchi ya Kenya vinaonyesha ni maombolezo, basi hii ya viongozi kuondoka ghafla na Kenya pia inasoma hivyo. Nairobi ajali. Nairobi ajali. Vitu vya muhimu ni hivyo. Pia na wao inaonyesha watapitiwa na hii mvua ambayo sio ya kawaida, hii itawapitia na itafanya ondosha ondosha kama vile Tanzania inavyoonekana kwenye maeneo, itafagia, yani itasafirisha, yani mchemchem zinazosafirisha ama mchipuo wa maji unaosafirisha watu. Sasa hii inaweza ikatokea ikawa ni vitu tena, nitahadharishe sana. Inaweza ikatokea hii na ikawa pengine ikawa ni mito pia ikapasua, ikaenda ikapasua sehemu nyingine, kwa sababu ni vitu vya maongozi. Kwa mtu unaweza ukapasua njia ukaongoza njia nyingine na ukafanya zoa zoa, kwa sababu inaonyesha hiyo maongozi kuondoshwa, maongozi zoa, peleka sehemu nyingine. Sasa vitu kama namna hiyo Kenya pia inatokea hivyo hivyo. Yaani kutumbuliwa kiongozi Kenya sio jambo la ajabu. Uganda maji yanaonekana, lakini pia wana dhoruba itakayowatia hasara Uganda, lakini ugonjwa unaweza pia kugharimu maisha ya mtu pale Uganda. Yaani maisha ya mtu kwa ugonjwa. Sioni ajali, naona tu maisha ya mtu kwa ugonjwa pale Uganda. Kwa East Africa nadhani maeneo kama hayo ndio muhimu niliona kwamba naweza nikasema, labda tunaweza tukaendelea kwenye eneo lingine.
Asante. Tumesikia kile ambacho kinajiri kwenye taifa letu pendwa la Tanzania, mataifa yanayotuzunguka hapa Afrika Mashariki. Labda ugusie sasa kwa mataifa mengine ya ndani ya Afrika kabla tujaenda katika ukanda wa dunia yote sasa kwa ujumla wake.
Hii nizungumze kwa ajili ya mwezi huu, lakini nizungumze kipekee kwa ajili ya mwaka pia. Hii niweke kwa mataifa haya. Nigeria. Nigeria inakwenda kupinga kiongozi wao. Nigeria inaweza sio inaweza. Nigeria inakwenda kugawanyika kwa ajili ya masuala ya kiongozi wao na inaenda kutokwa ghafla. Yaani tukio la msiba wa ghafla Nigeria linatarajiwa mwaka huu. Nigeria msiba wa ghafla. Na kwa mwezi huu ni hali ya kawaida kama vile magonjwa na ajali. Yaani tukitokea swala la ajali Nigeria itakayoleta angamizo la ghafla sio tatizo. South Africa mwezi huu ni tukio la ghafla ambalo linalenga mauti pia. Sudan, Somalia, matukio ya ghafla yanayolenga mauti. Matukio ya ghafla yanayolenga mauti na kugharimu fedha. Labda Zimbabwe mwezi huu kuondokewa ghafla pamoja na maji. Ukitokea mafuriko Zimbabwe mwezi huu sio jambo la ajabu, lakini na yenyewe ni yale yale ambayo yanasimamiwa na roho ya mnyama. Yaani mafuriko yanayoonyesha kwenda kufanya uharibifu kutokana na roho ya uharibifu. Mafuriko ya kufanya uharibifu kutokana na roho ya uharibifu. Kuna mataifa kama nadhani mataifa ambayo nadhani kuna mtu mmoja ameniuliza kuhusu Kongo. Yaani mpaka amenipigia simu kutoka Sweden, anataka ajue kuhusu Kongo. Labda nizungumzie Kongo.
Sawa.
Yaani kwa sababu amenisisitiza mno na nini, nikamwambia mimi sijapewa na Mungu kuzungumza hiyo. Sasa imekuja hapa, kwa kweli nimepewa niseme, imekuja hapa. Sikuiandika popote. Basi niseme. Kongo nimesikia kwamba imefanya uchaguzi, hata sijui waliogombea ni nani, sijui hata majina yao kwa ujumla.
Na wameshatangaza matokeo
Na matangazo matokeo nasikia matangazo, nasikia ameshinda rais yule yule na jina lake silijui.
ya aliyekuwa madarakani
Anaitwa nani rais?
Felix Tshisekedi.
Felix.
Ya Felix.
Labda niwape siri kwa nini ameshinda. Hajashinda kwa matakwa yao, ameshinda kwa majira na nyakati. Yaani yeye mwaka huu alikuwa na majira ya ushindi. Wakati wanafanya uchaguzi mwaka jana ilikuwa ni majira ya kukataliwa. Lakini wakati wa utawala wake anaugombea kwa mwaka huu, yeye alikuwa ni mshindi, ni kiongozi, ilikuwa inaonyesha ni kiongozi. Sasa hali inakuwaje Kongo? Kongo kama Kongo, nimepata shida kujua roho ya Kongo ni ipi. Nimemuuliza sana maswali. Kama ile nchi jina lake ni Kongo tangu asili, mwaka huu ni mwaka wa kuhamahama, yaani ile kutimuana kutoka huku kwenda eneo lingine, kupigana na kukimbia kama ukimbizi hivi. Mwaka huu ndio roho hiyo. Lakini pia Kongo watasumbuliwa na mafuriko, watakumbwa na mafuriko ya maji. Mambo mawili Kongo, kukimbia kimbia, kuhamishwa hamishwa kwa ajili ya, inaonyesha nini? Kwa ajili ya tukio kubwa kabisa, ni kama vile mafarakano ya wenyewe kwa wenyewe, kama vile mapigano. Lakini maji pia yanaonyesha kuwa yatazoazoa watu na vitu, yaani kuna roho ya kuzoazoa Kongo. Nimalizie kwenye hilo taarifa nani Afrika, watu kwa kama wanaomba waombe hilo. Lakini pia Kongo, huyo rais aliyeshinda ajilinde na alindwe, kwa sababu inaonyesha hivi, inaweza yani kukitokea mistake ya kijinga sana, inaweza wakafiwa na kiongozi na kukarudiwa uchaguzi mwaka huu. Hasa hilo ndio zito zaidi, kwa sababu hayo majira hayo ya kuondoka, yani inaonyesha hivi kuna jambo linafika mwisho, kuna majira yanafika mwisho. Mwaka kesho inaonyesha kwao wanaanza majira mapya. Sasa yanapotokea hayo yanaweza kaforce pengine hata kiongozi aliyechaguliwa akaondoshwa hivi, ukashangaa ameondoshwa.
Labda kuna kitu kimoja hapo kwenye Kongo, nimefuatilia taarifa zao. Kwanza wapinzani wanaonekana hawajakubali matokeo na wameitisha maandamano.
Okay. Kwa hiyo kuna maandamano.
Ila sema wameitisha maandamano, sijajua wamepanga iwe lini, lakini wameitisha maandamano na serikali imetoa onyo, sio onyo, sio kibali, wametoa onyo kwamba hayo maandamano yanatakiwa yasiwepo.
Okay. Kibali. Okay.
Sasa wapinzani wanataka kufanya maandamano na serikali imetoa tayari tamko ya kuzuia hayo maandamano yasifanyike.
Sasa ndio hiyo ninayosema. Kwa hiyo kukimbia Kongo, ukimbizi unaweza ukatokea kama nilivyosema hapa, maana nilikuwa sijapata hiyo, lakini nikiangalia jina la rais aliyeshinda naye anaonekana mwaka huu kwamba ni either anafiwa na mkuu wake. Sasa sijui mkuu wake ni nani, ama yeye mwenyewe akiwa kama mkuu ndio anaondoka kwenye kiti chake, either kwa kufa ama kwa kujiuzuru ama kwa njia yoyote. Lakini sio lazima itokee, lakini kama hawatakuwa makini hilo jambo linatokea, kwa sababu iko wazi kwenye nchi inaonyesha kuondoka. Kiongozi mwenyewe inaonyesha mwaka huu kwake yeye ni majira ambayo anatakiwa yeye ndio awe agombee awe kiongozi ama aondoke kwenye uongozi. Yaani mawili yanamuinda, wakati nchi inasema aondoke, halafu kama ni wapinzani ndio wanasema wamesema hivyo, wanasema hivyo, maana yake kuna hatari Kongo kubwa ambayo inahitaji maombi. Mungu awasaidie. Labda nimalize hapo, tuingie kipindi cha mwisho cha nchi mataifa mengine. Kongo nimesisitizwa sana. Kwa hiyo kama ni kuomba wamwombee rais, wanaompenda rais wa Kongo aliyechaguliwa, wamwombee usalama, kwa sababu yani kuna hatari kwa rais mwenyewe. Lakini wananchi wote waombee mapigano yanayoonekana yatawahamisha hamisha, yani kuwakimbiza kutoka huku kwenda, yani kama vile wanaosafiri wanatoka kwenye nchi. Kwa hiyo naomba sana Muombe kwenye hicho, ndio kitu kinachoonekana wazi wazi. Nirudi kwako.
Sawa, nadhani tumemaliza kwenye bara la Afrika. Sasa karibu tuyajue yatokanayo sasa katika dunia na mataifa yote kwa ujumla wake kwa ulimwengu.
Majira na saa ya malaika wa zamu wa mwezi huu kwenye majira ya mataifa haya: Amerika maji, UK maji, yani Europe maji. Manake wao hawatakwepa mafuriko mwaka huu, hata sio tu mwezi huu na mwaka huu, dhoruba za mafuriko na kuhamisha, yani ile hamisha hamisha ile, yani wao Europe, USA ni ya kwao mwaka huu, yani ni halisi, ni halisi. Kwa hiyo kwa mwezi huu pia inaonekana maji kwao, yani inaonekana wanapata hasara inayotokana na dhoruba ya anga na ardhi. Yani anga na ardhi vimefanya dhoruba inayosababisha wapate hasara. Tunaposema anga na ardhi, maana yake ni maji. Sasa maji yataleta hasara kwenye hayo mataifa yanayosema. Yaani Ulaya karibu mataifa mengi yatakumbwa na hiyo, na United States pia watakumbwa na hiyo kadhia. Lakini mataifa kama ya bara la Asia, wao kwa mfano labda mataifa kama ya India kama India, wao si sana. Yaani kwa mwaka huu, kwa mfano kama mwezi huu India kama India mwezi huu, naona tu mafarakano, tatizo la kifedha, kama vile mapigano yanaweza kupelekea wakati mwingine ikawa mauaji yakatokea. Lakini vitu vya labda vya asili labda sijaviona sana, lakini ninaona sana sana mapambano hayo. Sasa bara la Asia wao, Asia kama Asia, maana yake kwa mwaka, kwa majira ya mwaka ndio wanaweza wakaogelea. Lakini kwa mwezi huu haionekani sana Asia, ila Ulaya maji wataogelea. Maji wataogelea Ulaya. Sasa labda nizungumze hayo yote niliyosema, taarifa kubwa za ulimwengu kwa mwezi huu. Maana huu ni unabii wa mwezi tu. Taarifa kubwa za ulimwengu kwa mwezi huu. Huu ni mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa sababu hiyo ni majira ya kwanza. Majira ya kwanza dunia kitakachotawala hapo manake ni maji. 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 Yaani nisisitize.
Umeisema mara nne kwa msisitizo kabisa.
Yaani nasoma majira ya kwanza kwa 7 kwa 9. Sasa yani hayo yote ni maji matupu. Majira ya kwanza yana maji kidogo machache. 7 maji mengi na maandamano. Kwa hiyo hapa pana maji, pana maandamano, pana viongozi kushughulishwa, na kuna movement ya watu, ya vitu kuhamishwa, yani kuzoazoa ile, yani vitu kuhamishwa kutoka huku kwenda maeneo mengine, na watu pia movement ya watu ile, kwa sababu yani watu ilikuwa inatakiwa watulie, lakini kwa sababu ya majira ya mwaka na huu mwezi wanaonyesha kutakuwa na mgogoro wa kukaa chini na kutatua unaohusu maandamano kwa ajili ya viongozi na inayohusiana na mafuriko ya maji yaliyotokea. Mafuriko ya maji yaliyotokea. Kwa hiyo kwa mwezi huu hayo yako wazi tu. Yaani kama nilivyosema Amerika watahusika na umu na kwenye unabii wa mwezi inaonekana ni halisia, ndivyo itakavyokuwa.
Asante. Unayetufuatilia mtazamaji wetu, tupo Lango la Baraka Mbezi kwa Hakimu. Labda kwa kumalizia tumalizie na yale ni mataifa ama majina ya watu ambao kwa mwezi huu, majina kwa watu ambao kwa mwezi huu wanatakiwa kuwa makini sana kwenye mambo yao.
Okay, majina. Yes, Mungu akubariki sana kwa hilo. Majina ya watu ambao kwa mwezi huu wanatakiwa kuwa makini. Wala sisemi tena, sitasema kwamba ni kwa ajili gani.
Wewe tu niseme wawe makini, kama watakuwa na muda watanitafuta. Yaani wanatakiwa waombe, kama wana nguvu ya kuomba waombe, waepuke hayo ninayosema. Hawa nawasema wao watapata changamoto nzito kwenye maeneo ya uchumi, kwenye maeneo ya mahusiano na kwenye maeneo ya kiafya. Hawa nawasema. Naam, kwa mwezi huu kama jina lako ni LCU, usijiamini sana, omba kwa omba Mungu aweze kuepusha na masuala ya uharibifu wa fedha. Kwa mwezi huu kama jina lako wewe ni EW EW EWN, japo si kwa sana, uwe makini katika safari zako na uombe dhidi ya magonjwa. Lakini kama mwezi huu jina lako ni GYP, ndio linaanza na hizo herufi, kuna siri kwenye majina ya watu. Siku zote nimekuwa ninawaambia, mwezi huu chunga sana pesa zako na kupoteza. Chunga sana kupoteza au kupotelewa. Chunga na hasara yote ile, na Mungu akusaidie. Kama mwezi huu jina lako ni nadhani kwenye masuala haya, kama jina lako ni O ama F, angalia mahusiano yako. Kama jina lako ni